الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بعث بشبع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، ومن رغب عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. واعلموا أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتابة والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu, swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha, tuzione neema zake tuzishukuru, na tuyaone makatazo yake tuyawache. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan, hakika Mwenyezi Mungu kawaneemesha waumini pale alipowatumia mtume min anfusihim, mtume mwenyewe huyo anatokana na wao wenyewe. Kazi yake mtume huyo yaslu alaihim ayatihi, anawasomea aya za Mwenyezi Mungu, wa yuallimuhumul kitab, na anawafundisha kitabu, wal hikma, na hikma. Ndugu zangu, tunapomtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote tunapaswa tujue kwamba mtume ni neema. Kwanza, mtume ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sote wengine wetu tunamjua kwa jina, lakini hatujui faida zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia laqad manna Allahu 'ala almu'minin, amewashushia neema Mwenyezi Mungu waumini, idh ba'atha fihim rasulan, pale alipowatumia mtume, ile ni neema. Sote tunapaswa tuijue neema hii. Leo hii Waislamu tunabishana, tunapinzana mambo mengi sana kwa ajili ya mtu huyu, lakini je, tunamfahamu mtu huyu daraja yake mbele yetu na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kumwambia yeye mtume, Wama arsalnaka, na hatujakutuma wewe Muhammad, illa rahmatan lil alamin, isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Huyu ndio Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa katika umma wake na umma wake ukaitwa umma bora, pale aliposema kuntum khaira ummatin, msema Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi ni umma bora. Uwapi sasa ubora wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Iko wapi nguvu yao? Uko wapi utukufu wao? Taban, hatuwezi tukauona utukufu wa Uislamu ikiwa hatujauona utukufu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatuwezi tukaona ubora wa Uislamu kama hatujaona rehma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wala hatuwezi tukajitambua, hatuwezi tukaupenda Uislamu bila kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu katuambia kuntum khaira ummatin, nyinyi ni umma bora, umma bora kabisa. Hebu tuangalie nukta za nyuma, tumwangalie Nabiyullah Suleiman alayhi salatu wassalam. Nabii Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alipokuwa ametuma ujumbe akaitwe Malkia wa Sheba Balqis, wakati huko njiani anakuja, yeye amekaa katika barza lake, anawaambia watu waliokuwa naye, mawaziri na wale wengine ambao wanahusiana na lile barza, hakuna mtu ambaye anaweza akaniletea kiti cha Balqis kabla hajafika hapa. Yani akifika kutoka Yemen kufika hapa Sham, akute kile kiti kimefika na akitumie mwenyewe. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, kwamba ya Nabii Allah, mimi nitakuletea kabla hujasimama hapo kwenye kikao chako, kiti kitakuwa kimeshafika. Lakini Nabii Suleiman bado anaangaza, hakuna ambaye anayeweza kukileta chini ya muda huo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqala alladhi indahu ilmun min alkitab, akasema yule ambaye ana elimu ya kitabu, ana atika bihi, mimi nitakuletea, kabla an yartadda ilaika tarfuk, kabla hujapepesa jicho lako. Ile kulipepesa jicho lako kupapa, tayari kiti kitakuwa kimefika. Kana indahu ilmu min alkitab, huyo alikuwa na elimu ya kitabu, alikuwa ni mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe, aliyesema atakileta kiti kwa muda atakaokuwa amekaa Nabii Suleimani kwenye kiti chake cha enzi pale ni afritu min aljinni, ni jini ambaye alikuwa ana nguvu sana, lakini mtu wa kawaida kama mimi na wewe, alikuwa akiitwa Asif bin Barkhiya. Anamwambia nitakuletea kiti hicho kwa mpepeso wa jicho lako. Na kweli alipolipepesa jicho lake tayari kiti cha enzi cha Balqis kimeshafika mbele ya Nabii Suleiman alayhi salam. Tazama hawa watu jinsi walivyokuwa na mambo kama haya ya maajabu. Leo hii kuna nani ambaye anaweza akamuomba Mwenyezi Mungu jambo la papo kwa papo likafanyika? Hatuwezi. Kwa hivyo, kwa sababu tumempoteza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ilikuwa njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu na kuyaona maajabu yake.
Amebaki mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa kwa jina, lakini hajulikani faida zake. Nabii rahma, mtume wa rehma, mtume ambaye ni neema, mtume ambaye ana kila sifa nzuri. Sisi tunachukulia leo baadhi ya watu kwamba kumpenda mtume ni kupoteza muda, lakini hebu tuwaangalie masahaba zake. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ni katika masahaba watukufu, katika masahaba ambao walikuwa fikra zake nyingi zinaendana na aya za Mwenyezi Mungu. Alipoambiwa mtume amekufa, akili yake ya kawaida ilishindwa kuamini kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi yalimfanya asione kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni binadamu na iko siku atakufa. Haikumpitikia katika akili yake kwa wakati huo anazipata taarifa kwamba mtume ameshaondoka duniani. Yale mapenzi yalimfanya asiamini